Baadhi ya mashirika ya haki za kibinadamu katika kaunti ya Trans Nzoia yanataka tume ya kutathmini utendakazi wa polisi IPOA kuingilia kati uchunguzi wa mauaji ya hapo jana ambapo afisa mmoja wa polisi wa akiba na mwanawe waliuawa katika eneo la Chepchoina kufuatia tuhuma kuwa huenda polisi walihusika. Mwanahabari wetu Collins Shitiabayi alizungumza na wanaharakati hao mjini Kitale na hii hapa taarifa yake. Shitiabayi anaungana nasi moja kwa moja kutoka Kitale kuhusiana na mauaji ya afisa wa polisi wa akiba, mauaji ambayo yalitokea hapo jana kule Chepchoina, pembezoni tu mwa mji wa Kitale, na tunaarifiwa kwamba pia mtoto wa afisa huyo wa polisi wa akiba aliweza kuuawa katika shambulizi hilo likidaiwa kuwa ni kisa cha kulipiza kisasi. Shitiabayi, sijui wana yapi ya kusema watu ambao ni watetezi wa haki za kibinadamu?
Ni kweli kabisa watetezi wa haki za kibinadamu katika kaunti ya Trans Nzoia wametamaushwa na mauaji hayo, huku wakiitaka idara ya IPOA kuingilia kati swala hili, kwani kuna baadhi ya viongozi ambao wamezua tetesi kuwa huenda maafisa wa polisi pia wanahusika katika mauaji hayo, kulingana na ambapo wamekuwa wakifuatilia mienendo ya jamaa huyo ambaye aliuawa hapo jana nyumbani kwake katika eneo la Chepchoina. Moja kwa moja nitazungumza naye, anaitwa Kefa Were, atuambie je, maafisa wa polisi wanapaswa kutekeleza jukumu la kuwalinda wananchi, na kama kuna mtu amefanya makosa pia inatakana ashikwe na apelekwe mahakamani. Nyinyi kama watetezi wa haki za kibinadamu mnataka kesi hii maafisa wa polisi waweze kuichukuliaje?
Kwanza tumetamaushwa sana na kifo cha kijana wa Mzee Rotino na mjukuu wake hapo Chepchoina, kwa sababu mauaji hayo si ya kawaida. Ingawa polisi wanataka kupadilisha kwamba ni mauaji ya kifamilia, lakini sisi tunajua kwamba kuna maafisa wa polisi ambao wamehusika. Tungependa kwamba IPOA iingilie kati. Imekuwa ni hivi punde tu hapo Kolongola, IPOA ilikuja kuchunguza mauaji ya Kolongola ambao maafisa wa polisi waliua raia hapo. Mpaka leo ripoti haijatoka kutoka kwa IPOA. Tunataka IPOA wajitokeze wasiwasi na wachunguze mauaji ambayo imetokea hapo Chepchoina ya yule mzee na mtoto wake ambao wameuawa kwa risasi. Tujue kama ni maafisa wa polisi wachache ambao wanataka kutumia kikosi cha polisi kuharibu jina ya maafisa wa polisi, wachukuliwe hatua na waondolewe ndani ya kikosi hiki, kwa sababu wananchi tunategemea kikosi cha maafisa wa polisi kulinda usalama wetu. Na ikiwa kuna maafisa wachache ambao wanatumia chuki yao na tamaa yao kuua raia, hatutakubali mambo kama hii kuendelea kwa nchi ya Kenya ambayo chini ya katiba mpya inatupa uhuru na maafisa wa polisi kutulinda. Mauaji ya Chepchoina yametukasirisha, yameleta hasira ndani ya wananchi, lakini tunaambia wananchi watulie, IPOA wakuje mara moja waanze kuchunguza kifo cha kijana wa Rotino na mjukuu wake.
Okay. Kama ulivyosikia Nimrod, hadi kufikia sasa hali ya taharuki bado imetanda katika eneo hilo, huku viongozi na familia mwenda zake wakiitaka serikali na idara ya DCI pia kuhakikisha kwamba inachunguza mauaji hayo, kwani mtoto wa miaka 3 pia aliweza kuuawa katika tukio hilo la jana mwendo wa alfajiri. Kwa hivi sasa wakazi wa eneo hilo wametakiwa kuwa watulivu, kwani nimekuwa nikizungumza naye afisa mkuu wa polisi katika eneo la Endebess, Shadrack Ruto, ambaye amesema kwamba uchunguzi tayari umeanza na watu watatu wameandikisha taarifa na polisi, na hivi karibuni pia maafisa wa polisi watatoa matamshi wazi ni uchunguzi umeweza kufikia wapi. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins na kurejesha kwako Nimrod Taabu.